Upinzani, nataka niwaambieni, mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya anapaswa kupongezwa kwa sababu chama chake kimehakikisha kinawaletea wagombea ambao wana hofu ya Mungu, lakini la pili wamejiandaa kisaikolojia kuja kuwatumikia ninyi wananchi na kufanya kazi zenu na si kazi zao kama wagombea. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini vipo vyama vingine vya upinzani. Nataka niwaambieni, wapinzani wa nchi hii wameumbwa kutusindikiza CCM kwenye uchaguzi, hawajaumbwa kuongoza. Na ndio maana leo ukiwaona wametoka kwenye dira lao ya malengo ya kuundwaji wa vyama vya siasa. Lengo la kuunda vyama vya siasa mwaka 1992 ilikuwa ni kwamba vyama vya siasa vilete upinzani wa kimaendeleo dhidi ya chama tawala. Lakini leo wanahubiri habari ya vurugu, habari ya kuvunja amani. Na ndio maana nataka niwaambieni leo, kama kuna kijana wa upinzani ambaye anafikiri kuandamana tarehe 29 Oktoba, kama hajauawa na magonjwa yote, kama ametafuta kujinyonga ameshindwa kufa, kama amekunywa sumu ameshindwa kumuua, kabla hajaenda kuandamana tarehe 29 Oktoba kupinga uchaguzi, amwambie kabisa babake au mamake kwamba akitaka kuzikwa azikiwe wapi, na shehe atakayemzika achague kabisa. Ndugu zangu, hatuwezi kuishi kwenye nchi ambayo wenzetu wanafikiri kuhusu vita, wanafikiri kuvunja amani, wanafikiri kuhusu machafuko. Hivi leo tuambizane hapa, kama kungekuwa kama polisi la jeshi la Tanzania, jeshi la polisi lisingekuwa linalinda na kuhakikisha mali zenu na vitu vyenu viko salama, tuwape jeshi la polisi lisali moja tu likizo. Nataka niwaambie, hakuna Mtanzania rangi ataacha kuona. Amani tulionayo ni lazima tuilinde kwa wivu mkubwa. Amani tulionayo ni lazima tuitunze kwa wivu mkubwa, na amani tulionayo ni lazima yeyote anayetaka kuivunja tumkemee, kama tulivyokuwa tunawaogopa wagonjwa wa ukoma miaka ya nyuma. Piga makofi kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Nataka nione mikono juu itakayoenda kuchagua viongozi wa chama.